Hizo moja iko kule Mombasa na pia nyingine iko katika kaunti ya Isiolo.
Bila shaka mtazamaji, taarifa kwa kina vile vile utakuwa unazipata kwenye taarifa zetu zijazo mwendo wa saa 10 na vile vile taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Lakini tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa kijiji cha Nyakumu, kaunti ndogo ya Nyatike, kaunti ya Migori, wameghadhabishwa na hatua ya serikali ya kutozindua matumizi ya zahanati moja ya eneo hilo miaka 10 tangu ujenzi wake kukamilika.
Inadaiwa kuwa serikali iliingia kwenye mkataba na mmiliki wa shamba kulikojengwa zahanati hiyo ambaye ni mama mjane Damaris Onyango aliyekubali kuuza shamba lake kwa shughuli hiyo, ingawa baada ya ujenzi kukamilika hakujalipwa pesa zake za kipande hicho cha ardhi ya ekari 2.5.
Wakazi hao sasa wameanza kuchanga pesa ili kujilipia wenyewe deni la serikali kwa mmiliki wa shamba ili zahanati hiyo ianze kutumika licha ya kukamilika kwake mwaka 2013.
Wanadai kutumika kwa zahanati hiyo kutakuwa na afueni kubwa kwa wakazi ambao hutembea kilomita nyingi.
So walipotoa hiyo project, mwenyekiti Ogira Konga alitembea kutafuta ardhi mahali penye tunaweza kuweka hiyo dispensary. Alitafuta mpaka akakosa, akaenda kwa Madhe, akaongea na mama, akamwambia Mama Damaris, kuna project ambayo serikali ameitoa lakini tunatafuta ardhi tumekosa. Waliongea na mama mpaka mama akakubali ya kwamba kanaweza toa posho ya ardhi kidogo ili iwekelewe hiyo dispensary. Wakianza kiongea hapo, Madhe alikubali kutoa ardhi. Sasa alipotoa ardhi, walileta watu hapa wakapima land wakaiweka hapa.
Based on the promise that they were given by the serving MCA that they should organize for a fundraising. So together with my friends elsewhere in this Republic of Kenya, we have managed to raise amount that we are going to hand it over today to the landowner. And
I should take this opportunity today to thank the well-wisher, who is a resident of this place, for having taken the initiative and responsibility to take care of the mom in that payment. Yes. And I also ask the community at large